Na kuhusiana na siku ya leo ni kuwa huku Wakenya wakiadhimisha siku ya Huduma, mtawa mmoja katika eneo la Kithyoko, kaunti ndogo ya Masinga, kaunti ya Machakos, anaelewa maana ya siku hii. Mary Musembi ambaye ni mtawa amekuwa akiwahudumia watu wasiojiweza kwa miongo 2 sasa. Baadhi ya watu ambao yeye huwasaidia katika makazi yake ya Kithyoko ni wale waliotelekezwa hospitalini. Gladys Mungai anatufahamisha kuhusu kujitolea kwake mtawa Mary Musembi.
Tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka 2022, shughuli za kuwahudumia wasiojiweza katika eneo la Kithyoko, kaunti ya Machakos, zinaendelea kwa kasi. Kwa maeneo mengine ni shughuli isiyokuwa na utaratibu mwafaka, lakini hapa shughuli ni kila mara. Ni shughuli iliyoanzishwa na mtawa Mary Musembi wa kanisa Katoliki la Our Lady of Mercy, ambaye alianzisha makao baada ya kupata idhini kutoka kwa Baba Mtakatifu mwaka 2013. Kwenye kisa kinachofanana na cha Mtakatifu Mary Teresa wa Kalkuta, mtawa Musembi aliona haja ya kuwapa makao watu waliotelekezwa katika jamii. Makao haya yako katika kaunti ya Machakos na yanafahamika kwa jina Mercy Servants of the Poor. Mtawa Musembi anasema jukumu lake kama muumini ni kutoa huduma.
I was inspired by the suffering humanity, that redemptive love, that love that you serve without expecting anything in return. Serving people whom have nobody to care. Even their relatives have abandoned them. The society, nobody wants to be associated with.
Licha ya kutekeleza jukumu hilo, kungali kuna changamoto. Anasema anategemea Wasamaria wema, huku makao hayo yakikabiliwa na wakati mgumu katika kutekeleza jukumu hilo.
I call upon the government, if it is possible, to set aside a kid for the vulnerables, for the destitute in our society. They are our Kenyans. They are not less Kenyans. They are part and parcel of our life. They are our people, and we should love them. If we truly claim that we are Christians.
Kuna wafanyikazi 7 wakiwemo watu wawili wa kujitolea. Ukosefu wa maji pia ni changamoto katika makao haya. Umeme pia haujaunganishwa katika makao haya licha ya kwamba uko karibu. Makao haya yana watu 20 wanaokabiliwa na matatizo ya kupoteza uwezo wa kukumbuka na ambao pia jamaa zao hawajulikani walipo. Pia ni makao ya watu waliotelekezwa na jamaa zao wakiwemo watoto wachanga.
The people we get here, they are people who have been abandoned by their relatives in the hospitals. The children are dumped, they are just left, which means that our present society has lost that spirit of love. The love towards the needy is dying.
Mtawa Mary Musembi anasema azma yake ni kuendeleza kupanua makao haya na kusema kwamba nafasi iliyoko haitoshi watu wanaohitaji usaidizi huo. Kuwasiliana na mtawa huyo unaweza kumpigia simu kupitia nambari 0723291329, 0723291329. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.